Martin Luther aliwahi kusema, unajua mimi ni mwanafalsafa kidogo. Nisema leo sitaongea lakini acha tu niongee. Yaani nisipoongea haya madude sijisikii vizuri. Aliwahi kusema hivi, hauwezi kumzuia ndege kupita juu yako, lakini unaweza kumzuia ndege kujenga kiota kwenye kichwa chako. Akimaanisha hivi, hauwezi kuwazuia watu wasiongee, wataongea tu, hata ufanye nini wataongea, ila wewe unaweza kujilinda kutoka kwenye athari ya kusemwa vibaya. Wakati wanakusema vibaya, ukaendelea mbele. Wakati wanakusema vibaya, ukaendelea kusonga mbele. Kuna falsafa moja niliwahi kuisoma miaka mingi imepita kwenye jarida moja, inaeleza baba mmoja aliyekuwa anasafiri, na usafiri walikuwa wanatumia ulikuwa ni usafiri wa punda, na wakiwa njiani, yeye baba alikuwa amepanda kwenye punda, halafu mke wake anatembea. Wakiwa njiani, watu wakaanza kuongea, wakasema, huyu baba ana mfumo dume, tena huyu atakuwa ni Msukuma huyu, kanda ya ziwa kule kwa Wakuria kule Wasukuma wana mfumo dume. Yaani yeye anapanda kwenye punda, mke wake anatembea. Kwa hiyo wakaanza kusema haki sawa, haki sawa, haki sawa, haki sawa, haki sawa, haki sawa, haki sawa. Baba akasema okay, mimi sipendi maneno ya watu. Mke wangu, mimi ninashuka kwenye punda, wewe panda kwenye punda, mimi nitatembea kwa mguu. Kwa hiyo akashuka, mke wake akapanda kwenye punda. Wakiwa njiani wanakwenda, watu wakasema tena, oi, sio bule, huyu baba karogwa. Sio bule, karogwa, karogwa. Gari ya kwake, yeye anaenda kwa mguu kanisani, mke wake ndio anatumia gari. Sio bule, huyu baba karogwa. Tena mke wake ni Machame. Unajua Machame hawa Machame. Karogwa. Tena mganga wa huyu dada ni hatari. Ili mbwata imeshika ikashikika. Watu wakaongea. Baba hataki maneno ya watu, akasema okay, msipendi maneno ya watu, mke wangu mimi napanda kwenye punda, wewe na mimi wote tupande kwenye punda. Wakaendelea na safari, watu wakaongea tena, oh, jameni, watu hawana huruma. Wana walivyo vibonge wale, kilo 120, kila mtu kilo 120, 120, wanapanda kwenye punda mmoja. Jameni, watu hawana huruma. Haki za wanyama, TANAPA, haki za wanyama, haki za wanyama, haki za wanyama, haki za... Wakaongea watu, jameni, wanyama walindwe. Jameni, inabidi serikali, sera za nchi zipitiwe upya, sera za maliasili na utalii zipitiwe upya, tuangalie namna ya kulinda wanyama wetu. Ona, ona, ona. Baba akasema sitaki maneno ya watu, mke wangu, sasa ni hivi, tunashuka sisi kivyetu na punda atembee kivyake. Mimi sipendi maneno. Kwa wao wakashuka wakaanza kutembea, alafu punda na yeye anatembea kivyake. Njiani watu wakasema tena, oh, jameni, dunia ya leo watu akili mkichwa hamna. Punda wanaye wanatembea kwa mguu wote, mke na mme, gari wanayo, wanaenda kwa mguu kanisani, akili hakuna. Na wakasema au hakika kwa kweli kama yasemavyo maandiko, utapewa wa kufanana naye. Mke na mme akili zao zinafanana. Ni wapi, ni lini utawazuia watu wasikuseme vibaya? Utafanya nini? Utatenda lipi? Haiwezekani. Ngoma zitasema tu. Hello. Hello.